Mashosti zangu mashabiki, nataka niwaulize baadhi ya kina mama wale ambao wako kwenye ndoa, pia kina baba. Hili ni swali mama lenu nawauliza. Kwa mimi nimelifikiria, ndiye maana nimewauliza. Swali ni nini mama leo anauliza? Kama utafurahia kujibu, utaona ina make sense, utajibu kwenye comment. Ndoa kuvunjika zaidi, ndoa nyingi kuvunjika kwenye jamii, ni wanaume au ni wanawake ndiye wengi wanavunja ndoa au wanaume wanavunja ndoa? Kitu mimi niligundua mama lao kwenye ndoa, wanaume fikra zao baadhi yao wanafikiriaga kuchiti ya kumuumizi mwanamke. Mwanamke hata akimfuma amesamee. Niwaambie kuna kitu mlikuwa hamfahamu, na labda na utaweka komenti yako kwa mawazo yako. Mwanaume akikuchiti ukimwacha, si eti umemsamehe au si umesahau. Ndugu zangu, msisahau kitu kibaya kisauliki, kizuri kinasaulika, ila kibaya kisauliki. Ndio utakuwa kila ukifanya kosa kidogo nakumbuka ule wakati alikufuma. Mnasema mwanamke akifumwa apewe talaka, ila mwanaume akichiti, sababu wanaume wameumbiwa tamaa, msamee. Sikia niwaambie baadhi ya wanaume wenye kuchiti mko kwenye ndoa, mwanamke hakusamee bali anakudharau. Anakudharau afu anathamini ndoa. Na msisahau hichi kitu, wanawake hawasahau. Anaweza akakuchiti hata 4 time akabaki kwenye ndoa. Siku atakufanyia surprise, utamwona adui katika hii dunia. Sasa usifanye mistake kwa kufikiria wanawake hawaumii wala wanawake wanasahau haraka.